Salia katika siasa ni kuwa chama cha UDA kinachoongozwa na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama kimezindua mfanyabiashara Urbanus Ngengele Muthama kwa mgombea wake katika kinyang'anyiro cha useneta wa kaunti ya Machakos. Hayo yanajiri huku gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua akimkosoa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kuendeleza uhasama baina yake na Muthama kupitia kumsimamisha aliyekuwa bibie Muthama kupeperusha bendera ya Wiper katika kinyang'anyiro hicho. Tony Mwirigi na mengi zaidi.
Siasa za useneta wa Machakos zinaonekana kushika kasi huku chama cha UDA chini ya mwenyekiti wa aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama kikimuidhinisha Urbanus Ngengele Muthama kuwa mgombea wake kwenye kinyang'anyiro hicho cha useneta.
Na kwa sababu ilikuwa ni kazi iliyofanywa na uwazi, wale wapinzani wote waliotegemea kusimama wakakubali kumuunga mkono aliyeshinda.
Muthama ambaye ni mwandani wa naibu wa rais William Ruto akipuuzilia mbali kuwa siasa za UDA ni za kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila kama inavyodaiwa na wapinzani wao.
UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Chama cha UDA kikiwa na imani kuwa kitatoa ushindi huo katika kinyang'anyiro hicho ambacho kinatarajiwa kuwa na upinzani mkali kutoka chama cha Wiper na kile chama cha Chapchap.
Are going to stand in solidarity with him. We will give him all our resources. We will campaign for him, and we are sure that Mheshimiwa will win for ourselves, for the party, and for the Hustler Nation movement in the Republic of Kenya.
Hayo yanajiri huku gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua akikosoa vikali uamuzi wa kinara wa Wiper kumteua aliyekuwa bibie Muthama kupeperusha bendera ya Wiper kupitia chama cha Wiper, akimtaka kuomba wenyeji wa Machakos msamaha.
Hilo ni jambo la kuchukulia vibaya. Sisi watu wa hapa Machakos hatutakubali kutumiwa kama watoto ambao hawana akili. Ametutukana vibaya, ametuchukulia vibaya, akina mama wetu wote wamekosewa heshima kabisa, na tunamwomba kwa heshima aombe msamaha.
Chama cha Wiper kilimteua Agnes Kavindu Muthama kupeperusha bendera ya Wiper, Chapchap kikimteua aliyekuwa waziri Mutua Katuku na sasa UDA kikimteua Urbanus Ngengele. Wananchi wa Machakos sasa wakisalia na jukumu la kumchagua mmoja wao na kuongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja unusu ujao. Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi.